Kwa ujio wa kocha waliyemleta kutoka Afrika Kusini, ambaye sio lazima mpaka nimtaje jina kwa sababu kazi yangu sio kutamka majina, ila nafahamu ni kocha mzuri aliyefundisha timu tofauti tofauti ikiwemo Mamelodi Sundowns. Profile yake inakupanda na kushuka. Tukiangalia level ya Yanga inahitaji kocha wa design yake. Yes. Nadhani Matole nimekwishawahi kukuambia makocha wa raia wa Afrika Kusini wamekuwa wanalitawala soka sana sasa hivi kwa mafanikio ngazi ya klabu Afrika. Huwezi kutamka makocha 10 bora ukamwacha Rulani, huwezi kumwacha Pitso Mosimane, huwezi kumwacha Fadlu Davids, huwezi kumwacha aliyetoka Stellenbosch ambaye yuko Simba saa hii Steven Barker. Yaani nadhani unaona hiyo orodha. So kwangu mimi, na sio tu wale ambao raia moja kwa moja wa Afrika Kusini, hata wenye vinasaba vya kupitia pale mitaala yao. Yule ambaye alitoka Yanga akaenda Belouizdad, yule anaitwa Said Ramovic, naye alipita Afrika Kusini. Nadhani unaona jinsi ambavyo walimu kutoka huko wanakuwa na soka la aina gani. Je, culture, aina ya wachezaji wa Yanga wanashabihiana na mifumo au mitaala na falsafa za makocha wa Afrika Kusini? Jibu ni ndio, kwa sababu kwa haraka haraka naendelea kudownload kocha aliyefeli Tanzania ametoka Afrika Kusini, inanisumbua. Labda Romain Folz ambaye alipita Afrika Kusini naye. Lakini ukirejea kwa wengine sioni ambaye amefeli. Fadlu Davids aliyafanya ya kihistoria, kuiacha Simba ikiachia ubingwa mechi 3-4, Yanga akitakazwa bingwa wa Tanzania kwa miaka mitatu mfululizo. Alivyokuja yeye msimu wa 4 alienda na Yanga mpaka siku ya mwisho. Hiyo ni hatua. Alitoka Simba kutokuwa na top scorer tangu 2022-23 ya Saido Ntibazonkiza mpaka kumtoa Jean Charles Ahoua top scorer. Ukikumbuka Manola lini alikuwa top goalkeeper mpaka kuja Pin-Pin Camara, nadhani unaelewa namaanisha nini. Lakini vile vile Simba kutoka kuwa na tuzo ya kocha bora moja kwa mwezi mpaka kufika Fadlu kupata 3 katika msimu, hiyo ni hatua vile vile. Kuitoa Simba kuitwa mwaka robo mpaka kuifikisha fainali ya kombe la shirikisho, hiyo ni hatua vile vile. Kwa nadhani unanielewa na maanisha nini kuhusiana na wakufunzi kutoka South Africa. Atakuja kudeliver, wataoana na aina ya nyota waliopo Dar es Salaam Yanga Afrika. Hilo ni jambo lingine. Tutaangalia na hakika wataenda kwenye maandalizi, kutakuwa na mechi za awali, tutaona cha kwanza flow au approach ya Dar es Salaam Yanga Afrika against opponent watakao kuwa wanakutana nao. Tutakuweza kutamka hapa kupitia Matole TV kwamba kweli hapo kuna mabadiliko. Yes, huyu ni Max Nzengeli mpia, huyu ni Duke Abuya, huyu ni Khalid Aucho. Nimemtaja Khalid Aucho tena. Kwa mfano huyo Aziz Ki, namtaja Aziz Ki tena. Yaani mfano wale ambao waliopo.
Kodi.
Hapana, nimeropoka bahati mbaya. Mimi nimekariri kwa kile kikosi chao cha muda mrefu. Sasa ukiangalia hilo litakuja kutupa majibu kwamba ile playing style flow ya Dar es Salaam Yanga Afrika ambayo inaliliwa kwa muda mrefu baada ya msimu juzi kuja msimu huu uliotamatika kwamba imeteketea, sio ile tena. Yanga wanapata matokeo lakini hawachezi vile walivyokuwa wakicheza awali. Hiyo itatupa tafsiri kuna mabadiliko ya kiufundi kwa Dar es Salaam nini pale Yanga Afrika. So kwangu mimi na uhakika kwa asilimia 75 mpaka 80 mifumo na soka la Afrika Kusini Alitukatai sana wa Tanzania. Kwa hiyo ndio nafasi yangu nayoitoa. Cha pili, kwa nini nimeweka hizo asilimia nyingi 75 mpaka 80? Ni kutokana na aina ya nyota walionao. Wakiwa wamesuasua misimu miwili mfululizo. Msimu wa mwaka juzi 23-24 walianza na Miguel Gamondi, akatimuliwa baada ya kula vichapo. Akaja Said Ramovic. No, alishika Molin kwa muda. Akapewa Said Ramovic. Akaja Hamdi. Akafungua msimu na Romain Folz. Purukuchu, Pedro, Molin kaja kamaliza. Kwa ukiangalia hawa makocha sita ndani ya misimu miwili, lakini nyota wao hawakuwa disturbed. Nimekuwa nikilikumbusha hili mara kwa mara kwamba wanafunzi au wachezaji hawa wanakuwa na tabia ya kumzoea mwalimu, kwamba hata akikuangalia tu wewe unaelewa hapa unapaswa kufanya nini, au kuna signs ambazo mwalimu akizitumia unaelewa unapaswa kufanya nini. Lakini hawa walisustain, walijikaza na wakawapa Yanga mataji mawili ndani ya makocha sita. Sio jambo jepesi. Kwa hiyo kwa sababu ni mapema, ndio sajili ya kwanza kuwa introduced kocha mkuu wa Yanga kutoka Afrika Kusini, jina jiambie wewe. Hii inatoa tafsiri Yanga wanaanza kufanya marekebisho kuanzia kwenye benchi la ufundi, wakigundua wanahitaji vitu vya ziada zaidi ili kuwapatia heshima yao ya kwamba wao ni klabu bora Tanzania kwa misimu mitano nini pale mfululizo.
Sawa. Yanga wamelenga nini kumchukua kocha wa namna ile mwenye profile ya namna ile, na Yanga jinsi ilivyo kwa sasa hivi namna unavyoitazama anaenda kuleta faida gani kwa Young Africans kuelekea msimu huu mpya?
Kwanza kuichangamsha. Yameongeleka mengi, baadhi ya wachezaji kuonekana wamedorola, viwango vyao vimeshuka. Kocha akija mpya, kila mtu anatamani aoneshe ili amshawishi mwalimu ili aweze kumtumia kwenye kikosi chake. Hilo la kwanza, kuichangamsha timu. Cha pili ni mwalimu ambaye kwa Afrika Kusini ni hiyo ni bahati yao pia. Makocha wao wanawini vyumba vya kubadilishia nguo. Hapa nimeeleweka. Kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wanaweza kumanage nyota wao makocha wa Afrika Kusini. Iko nacho kilikuwa kinaleta ndivyo sivyo, asilimia chache kuamini moja kwa moja na vitu kama hivyo. Kwa hilo la kwanza kuichangamsha timu kwa sababu ubora wanao. Tusidanganyane hapa, level ya Yao Kouassi Attohoula ni ngazi ya Afrika. Uwezo wa Boka na mwenzie Shabalala ni ngazi ya Afrika. Uwezo wa Bakari Nondo, lakini vile vile Dickson Job ambaye atarejea kutoka kwenye majeraha ni ngazi ya Afrika. Duke Abuya, Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho, Halidi nani Duke Abuya, Mudathir Yahya Abbas, Okelo, Pacome, Mwenyezi Mungu inshallah amwekee wepesi apone jeraha lake. Maxi Mpia Nzengeli, nimemtaja Okelo. Ameondoka Prince Mpumelelo, lakini yupo Depo ambaye amekushacheza mpaka ligi za Ulaya ambazo ziko top 10, ligi ya Ureno. Lakini vile vile kunaweza kukawa na urejeo wa Mzize. Nayo hiyo inatoa tafsiri kwamba wana asilimia ya kupokea maelekezo na uchangamfu wa kocha mpya na kuleta kile ambacho watu wengi walikuwa wanamisi. Yanga sio kutoa mataji tu, Yanga kunyanyasa hapa ndani, wanakudominate, yani wanapiga pasi wanavyotaka, unafungwa asubuhi, mchana na jioni, ukikaa vibaya na usiku kucha, week in week out, day in day out, year in year out, 5 years consecutively. Mabingwa wa FA 4 years consecutively unbeaten mpaka mwaka huu walivyofungwa. We got na Azam we got. Lakini vile vile ndio timu ambayo imefungwa mechi chache kwa miaka mitano mfululizo. Ndio timu yenye magoli mengi zaidi kwa miaka mitano.
Ndiyo timu ambayo ina magoli mengi ya kufunga na machache ya kufungwa miaka 5 mfululizo. Ndio timu inaongoza kwa pasi nyingi, idadi yani ile 1 2 3 4 5 6 7. Kuna mwaka watu walipigiwa pasi mpaka wakawa vichaa, afu wanagongwa, wanashurutishwa. Watu ndio wanachosubiri kukiona kwa kocha, na sisi ambao tunaufahamu hatukurupuki, huwa tunafanya homework na kujiridhisha kuweza kujua, je, huyo kocha ndio sio, hamnazo havimo. Alafu unapima aina ya nyota waliopo kwa Yanga, unaangalia level alionayo yeye, wataoana, kuna kitu kitapatikana hapo, kinabakia ni matokeo. Yes.
Sawa, tumalizie kwa kumsajili mapema hivi, anaenda kuanza nao kwenye msimu mwanzoni kabisa. Kuna taifa wanasema kwamba yeye ni mpenda kushambulia, anapenda kushambulia sana kuliko kujilinda. Pengine tunakwenda kushuhudia zile 5-5 kurudi ndani ya Young Africans.
Kwenye football imegawanyika mara tatu. Kuna timu yenyewe always huwa inakuja kama underdog. Approach yake ni defense. Ikitokea umezubaa na kupiga counter attack. Wapo matimu makubwa kabisa kina Atletico, kocha kwa maana ya Diego Simeone. Lakini Inter Milan ambayo alikuwa nayo Jose Luis Miquissone, I mean Jose Mourinho, sorry. Jose Mourinho ya Inter nayo ilikuwa hivyo, ina defense mind. Alafu kuna zile timu ambazo zina balance eneo la defense na eneo la offense. Hao huwa wanacheza total football. Hao huwa wana mafanikio pia. Lakini kuna timu kama Manchester City, Bayern Munich, Barcelona. Hizi timu zenyewe hazina defense minds. Wao huwa always wanaamini wanakukaba wakati wanakufunga. Anakutia sita, wewe ukipata moja akashinda nani? Lakini Mourinho yeye anawaza kukukaba, anakuvizia, anakutandika. Diego Simeone anakuvizia, anakukaba, anakutandika. Lakini ukienda kwa makocha kama Guardiola, yeye akukabi, lakini anakushambulia. Yaani mpira uchukui, ana hold ball. Yaani kwa hiyo makocha wako tofauti tofauti. Huyu mind yake ni muda wote kukushambulia. Kwa timu za Yanga hapa na hapa na timu za ndani zilivyo, 3 plus zitakuwa nyingi sana, 4.5 goals zitakuwa nyingi sana. Mimi nazungumzia football. Matatizo waliopitia Yanga nimeyataja hapa. Changamoto walizopitia Yanga nimezitaja hapa. Yanga wana create nafasi, Yanga wana resources za wachezaji bora, wanatengeneza nafasi nyingi, wanazifunga. Kwa nini useme Dube asipokuwepo nafasi hazitengenezwi? Huyu ndo anakuja kukata hiyo. Nabi alikuwa sio kocha wa kusema mpaka mtu fulani awepo ndo nafasi zipatikane. Hapa nimeeleweka? Huyu ni kocha ambaye atakukaba wakati anakufunga nyingi. Kwa hiyo mikwaju itacharazwa kama mikwaju mingine. Nazungumzia football. Lakini ukinichukulia tofauti, hiyo ni wewe. Yes.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.